Bwana Yesu asifiwe. Asante sana Irene kwa kutusomea maandiko hayo vyema. Ningependa tuweze kuweka maandiko hayo wazi tunapomwomba Mungu kuwa ataweza kuzungumza nasi asubuhi hii. Kabla ya kuomba, nitaweza tu kujitambulisha, labda kuna mgeni hapa. Jina langu mimi ni Ken Irungu, nimeokoka, nampenda Yesu kama Mwokozi wa maisha yangu. Mimi ni mmoja hapa GracePoint wa washirika. Kabla ya kuiangazia maandiko haya ambayo Irene ameweza kutusomea, ningependa tuombe na kisha tutaweza kuiangazia kwa ufupi. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakusihi ya kuwa utazungumza nasi asubuhi hii njema. Tusaidie tumuone Yesu na tuweze kuweka imani yetu kwake, yeye aliyekuja kutuletea maneno ya uzima. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Tunapoanza, ningependa kwa kukuuliza ufikirie nami hali fulani. Hebu fikiria nami kwa muda ya kuwa wewe umeweza kujikuta mahakamani ya sheria kwa pale kizibani, na unashtakiwa kwa uhalifu mbaya sana ambayo hukumu ya msingi itakuwa ni kifo. Hebu fikiria nami, jiona wewe umesimama pale kizibani na hakimu anataka kutoa hukumu yake. Ndugu na jamaa na familia yako wako pale wote kushuhudia hukumu yako. Hakimu mkuu anaanza kusoma hukumu yako na anasema maneno haya: kutokana na ushahidi ulioletwa mbele ya mahakama hii, sina shaka kwamba wewe Ken Irungu ulitenda kosa hilo. Kwa kuzingatia ushahidi huu uliotolewa hapa mbele ya mahakama na sheria inaposema, wewe Ken Irungu, hapo nataka uweke jina lako, unahukumiwa kifo. Sasa fikiri nami kwa muda, kabla hakimu hajamaliza kutoa hukumu yako na polisi wako pale tayari kukuondoa kwa haraka. Unaona venye hukumu ikitolewa polisi wanatoanga mtu bio bio, wako hapo tayari kukuondoa. Anakuja mtu mmoja mwingine na kusema kuwa atachukua nafasi yako. Yeye ambaye hajai kufanya jambo lolote baya na asiyestahili hukumu kali kama hiyo ya kifo, anachukua nafasi yako. Yeye anaamua kuzichukua dhambi zako zote na makosa yako yote na laana yako yote na hukumu yako yote. Na sivyo tu, yeye anakuachilia uwe huru kana kwamba hukuwahi tenda kosa lolote lile. Anakusihi uondoke uende zako kama kwamba hukuwahi kosea. Swali ni je, wewe utahisi vipi? Je, wewe utahisi vipi jambo kama hili likikufanyikia? Je, ungemjibu aje mtu kama huyo ambaye anakuokoa kutoka kwa hukumu kali na kukuokoa kutokana na hali mbaya kama hiyo? Wapendwa ndugu na dada zangu, hivi ndivyo Yesu Kristo alivyotufanyia mimi na wewe. Yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu na makosa yetu, alisulubiwa msalabani ili mimi na wewe tuachiliwe huru. Hii hapa wapendwa ni habari njema, habari njema ambayo tumekuwa tukiifikiria hapa kanisani katika ibada zetu zote mbili kila Jumapili chache zilizopita. Ikiwa unakumbuka Jumapili mbili zilizopita, tulikumbushwa jinsi Mungu alivyotuchagua katika Kristo ili sisi, mimi na wewe, tuwe wana na watoto wake Mungu. Kisha Jumapili iliyopita tulikumbushwa jinsi Mungu alivyotuita sisi ambao tulikuwa wafu katika dhambi zetu. Tuliona kuwa Yesu alituita kutoka kwa hali ya kifo na mauti, akatufufua sisi na kutusaidia kuwa watoto wake. Sijui kama unakumbuka ule mstari wa 4 wa sura ya Waefeso wa pili tuliousoma wa wiki iliyopita. Biblia ilikuwa inasema maneno haya, maneno matamu sana. Lakini Mungu ambaye ana huruma nyingi kutokana na upendo wake mkuu ambao alitupenda nao, japokuwa tulikuwa bado tumekufa kiroho kwa sababu ya makosa yetu, alitufanya tuwe hai pamoja na Kristo Yesu. Naam. Hivi ndivyo Kristo alivyotufanyia mimi na wewe. Alitufufua sisi na kutufanya tuwe hai pamoja na Kristo Yesu. Leo Tunapoendelea na mafunzo kupitia, tunapofikiria hasa wakati ama jinsi tulivyookolewa, na tunapoendelea na mafunzo na mafundisho ya neema, tutaona kutoka kwa kifungu cha leo jinsi Mungu katika Kristo anavyowahesabia haki wenye dhambi kama wewe na mimi. Katika mistari hii ambayo Neema ameweza kutusomea, tunaona jambo moja kuu kuwa wote wanaoweka imani yao katika Yesu Kristo wanahesabiwa haki kwa njia ya ukombozi wake. Mimi na wewe, sisi sote tunapoweka imani yetu katika Yesu, tutahesabiwa haki kwa njia ya ukombozi unaotokana na Yesu Kristo. Hii ni jambo la muhimu sana tunaloliona katika kifungu hiki, ya kuwa mimi na wewe, sisi tulio hapa asubuhi hii, tukiweka imani yetu ndani ya Kristo, mimi na wewe tutahesabiwa haki kwa njia ya ukombozi Yesu Kristo anaouleta. Mimi na wewe tutahesabiwa haki na kufanywa kama kwamba hatukumkosea Mungu. Mimi na wewe tunaachiliwa na kuwa huru. Yaani tunahesabiwa haki mbele zake Mungu na kufanywa viumbe vipya. Katika mistari hii, na hasa tunapolifikiria wazo kuu hili, tunaona mambo mawili tutakayofikiria kwa undani asubuhi ya leo. Kwanza, katika mstari wa 21 hadi mstari wa 24, tunaona kuwa wote wanaoweka imani yao katika Yesu Kristo wanahesabiwa haki bure kwa neema ya Mungu. Wote wanaoweka imani yao katika Yesu Kristo wanahesabiwa haki bure kwa neema ya Mungu. Mstari wa 21 hadi mstari wa 24. Wapendwa, Paulo katika mistari hii anasisitiza kuwa mimi na wewe tulikuwa wale ambao kwa matendo yetu na kwa fikira zetu na kwa maneno yetu tulikuwa tumemwasi Mungu. Sijui kama umeweza kulifikiria lile swali tumefanya ya katekizimu leo. Kwa sababu inasema pia kwa maneno hayo vizuri sana ya kuwa sisi tulikuwa na hatia kutomtii Mungu. Na kifungu ambacho tumeweza kukisoma asubuhi ya leo, Paulo anaweza kusisitiza hivi. Sijui kama ulisikiza kwa umakini wakati tulipokuwa tunasoma mistari hii, hasa kutoka mstari wa 10. Hapa Paulo anaonyesha jinsi maandiko yanavyosema kwa wazi kuwa hakuna mtu aliyemtafuta Mungu. Mimi na wewe, kila mmoja wetu tulimwasi Mungu na tuliasi njia zake. Sisi tulipenda ulimwengu na vitu za ulimwengu. Sikiza tena Paulo anavyosema katika mstari wa 10 hadi mstari wa 12. Biblia inasema hivi: hakuna hata mmoja mwenye haki, hakuna hata mmoja mwenye kuelewa, hakuna hata mmoja amtafutaye Mungu. Wote wamepotoka na kwa pamoja hawana thamani yoyote. Hakuna atendaye mema hata mmoja. Wapendwa, mistari hii inahuzunisha, sivyo? Hakuna mtu mmoja mwenye haki, wote wamepotoka, na hakuna mtu hata mmoja anayeweza kujisaidia mbele zake Mungu. Lakini wapendwa, tunapotazama mstari wa 21, tunaona hapa kuwa Mungu ameiteua njia ya watu kama sisi tuliopotoka, tuliomuasi Mungu, kuunganishwa na yeye. Paulo hapa anasema kuwa kunayo njia, na hiyo njia si kupitia kwa sheria, hapana. Njia hii kulingana na mstari hii ni kupitia kwa imani ndani ya Kristo. Sikiza tena ninapoisoma mistari hii, Warumi 3 mstari wa 21 na mstari wa 22. Biblia inasema hivi: lakini sasa haki ya Mungu imedhihirika pasipo sheria, inashuhudiwa na Torati na manabii. Haki hii itokayo kwa Mungu hupatikana kwa Yesu Kristo kwa wote waaminiao. Hapa Paulo anasisitiza kuwa kunayo njia ya watu kuunganishwa na Mungu. Kunayo njia ya watenda dhambi kama sisi kuhesabiwa haki mbele zake Mungu. Na njia hii Paulo anasisitiza hapa kuwa ni moja. Njia hii ni kuweka imani yetu ndani ya Kristo. Unajua nini wapendwa? Wengi wetu tunaweza kushawishika kufikiria kwamba tunaweza kufanywa wenye haki mbele za Mungu kwa kujitahidi zaidi. Sijui kama umeenda pahali mtu amekwambia tufanye do more and more. Jitahidi. Wengi wetu hapa tunaweza kufikiria kwamba tunaweza kufanywa waadilifu mbele zake Mungu kwa kuwa sisi tu watu wema tu. Kwa kuwafanya matendo mema, basi sisi tutaweza kufanywa wenye haki mbele zake Mungu.
Labda wengine wetu hapa tunaweza kujipiga vifua vyetu na kusema kwamba sisi tu watu wema kwa ujumla, kwa kuwa hatufanyi mambo mabaya kama watu wengine. Kwa hivyo Mungu atatuhesabia haki mbele zake. Lakini ukweli ni kuwa hata tukijaribu sana na kupata asilimia 99.9, hiyo pia haitoshi mbele zake Mungu. Sijui kama nyinyi mnatazama televisheni. Kwa napenda sana nikitazama televisheni kuona ile advert ya Dettol. Unajua advert ya Dettol inasema inaondoa madoadoa na zile germs. Asilimia 99.9 bado haitoshi. Mbele zake Mungu, mimi na wewe anataka 100 kwa 100. Tuweke imani yetu ndani ya Kristo, kwa kuwa matendo yetu mema kweli hayawezi kutufanya kuhesabiwa haki mbele zake Mungu. Njia ni moja, Paulo anasema katika mistari hii, na hiyo njia ni kuweka imani yetu ndani ya Kristo. Hapa katika kifungu hiki chetu basi, Paulo anatilia mkazo kuwa kunayo haki itokayo kwa Mungu. Kunayo njia, ukipenda, Mungu ambaye ameiteua ya kuwafanya watu kuhesabiwa haki. Njia hii kulingana na kifungu hiki ni moja. Njia hii inatoka kwa Mungu, na Paulo anasisitiza kusema kuwa njia hii ni kupatikana kwa Yesu Kristo kwa wote waaminiao. Swali kuu basi kwetu sisi sote ni kuwa, je, wewe umeweza kumwamini Yesu? Kwa maana hiyo ndiyo njia ya pekee ambayo mimi na wewe tunaweza kuhesabiwa haki. Ni vyema kusema hapa kuwa hakuna njia nyingine. Hakuna njia nyingine ambayo mimi na wewe tunaweza kuhesabiwa haki. Shida ya watu wengi leo ni kuwa tunazifuata njia banda za kuhesabiwa haki. Wengi wetu hufikiria labda mimi nikibatizwa ni hivyo. Sijui kama umeweza kwenda kufanya evangelism na mtu anakuambia mimi nilibatizwa, kwa hivyo nimehesabiwa haki mbele zake Mungu. Wengine wetu hufikiria nikitoa matoleo yangu vyema, fungu la 10 kila Jumapili, mimi nitakuwa sawa na Mungu. Wengine labda kati yetu tunafikiria kuwa huduma kanisani itatufanya kuwa wale waliofanywa sawa na Mungu. Hapana. Tunapoiangazia mistari hii, Paulo anasisitiza kuwa mimi na wewe tunaweza tu kuhesabiwa haki mbele zake Mungu kupitia kwa imani ndani ya Kristo. Na Mungu basi atusaidie mimi na wewe tujue njia tu ambayo sisi tunaweza hesabiwa haki ni kupitia kwa Yesu Kristo tunapoiweka imani yetu ndani yake. Lakini kunalo jambo lingine hapa Paulo anataka kusisitiza kwa kusema jinsi mimi na wewe tunavyohesabiwa haki. Katika mstari wa 24 hadi mstari wa 28, Paulo anasema kuwa kuhesabiwa haki huku ni kwa njia ya ukombozi uliokuja kwa njia ya Yesu Kristo. Mimi na wewe tunaweza hesabiwa haki kupitia kwa ukombozi uliokuja na Yesu Kristo. Mstari wa 24 hadi mstari wa 28. Wapendwa, tunapoiangazia mistari hii, tunaona wazi kuwa kuhesabiwa haki huku tunaopata kupitia kwa imani yetu ndani ya Yesu Kristo kunatokana na Yesu na ukombozi aliyouleta. Tena ukiangazia swali letu la katekisimu siku ya leo, inasema vizuri hapa kuwa kwa imani tu kwa Yesu Kristo na katika kifo chake msalabani cha kufidia, Mungu anatuhesabia haki ya ukamilifu. Swali mzuri sana linaloendanisha na somo letu siku ya leo. Na mistari tunayoisoma siku ya leo, hasa mstari wa 22 hadi mstari wa 24, Paulo anatilia mkazo kuwa mimi na wewe tutahesabiwa haki mbele ya Yesu Kristo kupitia kwa ukombozi Yesu aliyouleta. Wacha niisome hii mistari kwa njia nyingine moja. Mstari wa 22 hadi mstari wa 24, Paulo anasema maneno haya: Haki hii itokayo kwa Mungu hupatikana kwa Yesu Kristo kwa wote wamwaminio. Kwa maana hapo hakuna tofauti, kwa kuwa wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Wanahesabiwa haki bure kwa neema yake kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu. Hapa wapendwa, Paulo anasisitiza kuwa mimi na wewe, sisi tuliotenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, tunahesabiwa haki bure tu kwa neema yake Mungu na kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu. Hakuna njia nyingine.
Mimi na wewe tunahesabiwa haki mbele yake Mungu kupitia kwa ukombozi ulio katika Yesu Kristo. Ni vyema wapendwa tujikumbushe hapa kusema kuwa njia ni moja tu. Njia ya watenda dhambi kama mimi na wewe kusimama mbele zake Mungu kama tu hatujatenda dhambi lolote lile, ni kupitia kwa ukombozi ulioletwa na Yesu Kristo. Yesu pekee ndiyo njia. Yeye alikuja hapa ulimwenguni akaishi maisha makamilifu na maisha ya kutii sheria zote za Mungu. Kisha baadaye alikufa kifo cha dhabihu badala yetu ili tupate kupatanishwa na Mungu. Na kupitia kifo chake Yesu Kristo, mimi na wewe tuliweza kupata ukombozi. Ukipenda, Mungu aliweza kutuokoa na kutufanya sisi wana na watoto wake. Mimi na wewe tulikombolewa na Yesu. Tumefanywa kuwa viumbe vipya. Tunafanywa wenye haki mbele yake Mungu. Na siku ya kiyama itakapofika, mimi na wewe tutaweza tu kusimama mbele zake Mungu kupitia kwa ukombozi ulioletwa na Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Napenda sana mfano mmoja, miaka kadhaa iliyopita mtu mmoja aliweza kunielezea ili hasa mimi kuelewa ya kuwa nikisimama mbele zake Mungu, nimesimama mbele zake Mungu kwa ukombozi Yesu aliyouleta. So ningependa ufikirie pamoja nami kama kwamba kalamu hii inawakilisha mimi na wewe. Umefikiria hivyo? Alafu ningependa sana ufikirie hii Biblia inawakilisha Yesu Kristo. So hii kalamu inawakilisha mimi na wewe na hii Biblia inamwakilisha Yesu Kristo. Wakati Biblia inatuambia ya kwamba mimi na wewe tutaweza tu kuhesabiwa haki mbele zake Mungu kupitia ukombozi Yesu aliyouleta, ni kana kwamba mimi na wewe tumewekwa ndani ya Kristo na tunafichwa ndani yake. Wakati Mungu anapotuangalia mimi na wewe, wakati tutakaposimama mbele zake Mungu siku ya kiyama, Mungu hataona sisi, atamuona nani? Na sisi tuko wapi? Mimi na wewe tukifichwa ndani ya Kristo tutaweza kuhesabiwa haki mbele zake Mungu kupitia kwa njia ya ukombozi aliyo yeye mwenyewe aliyeweza kutupatia sisi. Tukifichwa ndani yake Yesu Kristo, Mungu akitutazama sisi hataona makosa yetu, bali ataona ukamilifu na uaminifu wake Yesu Kristo. Hataona jinsi mimi na wewe tumeweza kuivuja sheria, bali ataweza kuona jinsi Yesu ameweza kutii sheria zote. Kwa maana hakuna njia ingine mimi na wewe tunaweza kuhesabiwa haki ila kupitia kwa Yesu Kristo na ukombozi aliyouleta. Kabla ya kumalizia basi ni vyema kusema na kujiuliza swali ambalo Paulo anatuuliza pale mstari wa 27. Tazama nami. Paulo kabla ya kumalizia kusema ya kuwa mimi na wewe tutaweza kuhesabiwa haki mbele zake Mungu, anauliza swali na kisha anajibu swali lenyewe. Tazama nami mstari wa 27, anajiuliza, basi kujivuna kuko wapi? Kipenda hii ndio application moja tu. Kama mimi na wewe tutaweza kuhesabiwa haki mbele zake Mungu, kujivuna kwetu kuko wapi? Alafu Paulo anajibu swali lenyewe, anasema kujivuna kumewekwa mbali, kumetupiliwa mbali. Mimi na wewe kama kweli tumeweza kuhesabiwa haki mbele zake Mungu kupitia kwa Yesu Kristo, hatuwezi kujivuna. We can't boast. Biblia inasema kwa kimombo. Mimi na wewe hatuwezi kujivuna kwa njia yoyote ile, kwa kuwa sisi tumehesabiwa haki bure kwa njia ya ukombozi uliokuja kwa njia ya Kristo Yesu, si kwa matendo yetu mema. Tuliona hivyo Jumapili iliyopita. Hata si kwa kuwa mimi na wewe tu watu wazuri katika kuzingatia sheria za Mungu, la hasha. Bali mimi na wewe tu tutaweza kujivuna, hatutaweza kujivuna hata kidogo, kwa kuwa sisi Wakristo tumehesabiwa haki bure zake Mungu kwa njia ya ukombozi uliokuja kwa njia ya Kristo. Na hivyo Mungu atusaidie siku ya leo ya kuwa sisi tutamshukuru Mungu kwa kuwa yeye pekee ndiye anaweza kutuhesabia haki mimi na wewe tuliokuwa tumeasi njia zake, tuliokuwa tumeacha njia zake, Lakini siku moja tutaweza kusimama mbele zake kupitia kwa ukombozi ulioletwa na Yesu Kristo. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru na tunasema ni asanti. Asanti kwa maana wewe pekee kupitia kwa neema yako unaweza kutuhesabia bure haki kwa neema yako. Tunaomba utusaidie sisi tusikue wale ambao wanajivuna kwa kusema sisi tu matendo yetu mema inatusaidia, lakini utusaidie tuweze kuishi kama wale kweli wamekuwa viumbe vipya, na utusaidie pia tuweze hata kuieneza habari hii njema ya Yesu aliyekuja akafa msalabani kwa ajili yetu, na kupitia kwa ukombozi wake sisi tumeweza kuhesabiwa haki. Tusaidie asubuhi ya leo, tusaidie hata wiki hii ijayo, ya kuwa sisi tutaweza kuishi kama viumbe vipya. Na tumeomba haya yote katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen.